Rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastarshiduhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa natubu ilayhi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى. Enyi ndugu waumini, na kuhusieni kama vile ambavyo ni wajibu kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allahu subhanahu wa ta'ala. Walastu ara saadata jam'a malin. Wataalamu wenye maneno ya busara wamesema, mimi sioni maendeleo ni kule kukusanya mali ndio mtu kafanikiwa. Walakinna taqiya huwa saidu, lakini alomcha Allahu subhanahu wa ta'ala ndiyo mwema. Walihadha qala Allahu ta'ala, na kwa ajili hiyo Allahu kasema, inna lilmuttaqina mafaza, hakika ya wale ambao wenye kumcha Mola wao ndio wenye alama ya kufaulu. Tukiwa tunaendelea na darsa yetu ya tafsiri ya Qur'an al-Karim, ikiwa tumo ndani ya sura Al-Ma'arij, na leo tutaanza insha Allah taala kwenye aya nambari 26. Tutakwenda nayo mpaka pale ambapo Allahu subhanahu wa ta'ala atatujalia kufika. Aya hii ya nambari 26 bado inawazungumzia wale watu ambao Allahu aliwavua kwamba wao hawana papara, na anapofikwa na mambo ya kheri Basi wao yusari'una fil khairati, mara nyingi huwa wanakimbilia kwenye kheri hizo, tofauti kabisa na wale ambao wenye pupa wanapopata kheri wao yamnaun, wanazuia kabisa. Na iwapo Allahu atawajaribu kwa mitihani kidogo, basi wanashindwa kustahimili mitihani hiyo, anakufuru mtu. Basi aya ambayo tunaisoma ya watu ambao Allahu aliyovua na papara hiyo, ambao ni wenye kuswali ndani ya swala zao wanazichunga na kudumisha, na pia katika mali zao kuna fungu maalum wameliweka kwa ajili ya wale ambao wenye kuomba, na hata waliojizuilia kuomba basi wakafikiria katika mali zao. Aya 26 inasema walladhina yusaddiquna biyaumiddin, na wale ambao wanaiamini siku ya malipo, wao wanapochalenjiwa na Mola wao wanakuwa hawana papara kabisa, wanatulia na imani zao. Hata kama utamuona yuko kwenye hali ngumu, yuko taabani, lakini bado ameganda kwenye dini ya Mola wake. Haendi kwa mpiga ramli, wala haendi kwa mshirikina, haendi kwa mtizamia nyota, anakuwa ametulia katika imani yake. Kwa nini? Kwa sababu yusaddiqu yauma alhisabi, anaisadikisha siku ya malipo, anajua kwamba iko siku Mwenyezi Mungu ataniondolea mabalaa nilionayo haya. Walladhina yusaddiquna biyaumiddin, na wale ambao wanaiamini na kuithibitisha kwa vitendo vyao siku ya malipo kwamba iko na iko siku Mwenyezi Mungu atapekua matendo walioyafanya hapa duniani, kwa vigezo gani walifanya matendo yao, kumfuata nani walifanya matendo yao, katika itikadi zao yupi waliomuweka zaidi hasa kwenye moyo wao, basi wao wanahakikisha mambo hayo yatatokea siku ya Kiyama. Na wakati mtu anaingizwa kwenye kaburi, suala la mwanzo anaulizwa katika suala la itikadi, man rabbuka, mola wako nani? Uliokuwa hasa umemweka kwenye nafsi yako, umemweka kwenye moyo wako, ukamhifadhi kabisa, ni nani uliokuwa unamwabudia duniani? Al-abdu al-mu'minu, mja aliosoma vizuri kabisa akamtambua Mola wake akaamini, fayaqulu rabbi Allahu, atasema Mola wangu mimi ni Allahu subhanahu wa ta'ala. Na swala hili si kwamba linakuja kwa kutamani hivyo, linakuja kwa sababu yuthabbitu Allahu, anawathibitisha Mwenyezi Mungu alladhina amanu, walioamini, fil hayati dunya, kuanzia hapa duniani. Anaondoka mtu pumzi za mwisho anatamka la ilaha illa Allah, hakuna muabudiwa mwingine anastahili kuwafanyia ibada ya kweli isipokuwa ni Allahu. Anakata roho mtu, na akiingia kaburini basi fil hayati dunya wa fil akhirah, na hata katika maisha ya barzakhi Mwenyezi Mungu anathibitisha kupata kauli ya nzuri wanapoulizwa na malaika kule, anawapa jawabu iliyo safi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa ni waumini, walijilea kwenye neno la la ilaha illa Allah wakaenda nalo. Basi Mwenyezi Mungu hakuwanyang'anya kabisa kauli hiyo wakati walipoingia kaburini, walipohojiwa na malaika, basi Mwenyezi Mungu aliyothibitisha wayudhillu Allahu, na Mwenyezi Mungu anawanyang'anya kabisa, anawapoteza alladhina wayudhillu Allahu dhalimina, wale ambao madhalim hawakumtambua Mwenyezi Mungu cheo chake, hawakuijua thamani ya dini, hakujua cheo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipoondoka duniani, Mwenyezi Mungu aliwanyang'anya, hawakupata kutamka la ilaha illa Allah. Mtu atamka mali zake, atamka vyeo vyake, alikuwa hivi, leo sasa anaondoka, inakuwaje mambo haya? Wayudhillu Allahu dhalimina, na Mwenyezi Mungu ananyang'anya madhalim. Na hata kwenye kaburi anaulizwa kiumbe tayari ashawekwa kitako na malaika. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuombea umati wake, muombeeni maghfira mwenzenu. Sasa hivi anaulizwa, muombeeni angalau apate kauli iliyokuwa nzuri, kauli iliyothabit ya kujibu huko. Sasa hivi anaulizwa huyo. Basi ambaye hakujali maneno haya Atakapoulizwa na malaika, man rabbuka, nani mola wako, atababaika, kwa sababu hiyo kauli sio maskara. Maisha ya kawaida hatlo nayo unaweza ukaitamka, basi nitasema tu wewe kule bana, ni maisha mengine kabisa. Yaalamuhu Allahu wahdahu, maisha ambayo anajua Mwenyezi Mungu uhakika wake ulivyo peke yake, hakuna mwingine. Na ndio maana mtu anazikwa peke yake, hazikwi na mwingine kabisa. Atasema ha la adri, mimi sijui habari hizi mimi. Atababaika mtu na kuona vitisho vimemwandama kwenye kaburi. Aambiwe na malaika, ma daraita wala talaita, hukujua wewe wala kusoma. In kunta illa fi dalalin mubin, hukuwa isipokuwa kumbe ulikuwa katika upotevu sana wa kidunia. Sasa ona vimondo sasa. Basi walioamini kwa hakika, yusaddiquna biyaumiddin, wanaiaminisha siku ya malipo kwamba iko siku Mwenyezi Mungu atawahoji, atawauliza kutokana na vitendo ambavyo wao wamevifanya. Si kwamba unasukuma tu, iko siku Mwenyezi Mungu atakuuliza swala yako uliswali vipi. Iko siku Mwenyezi Mungu atakukabasa watoto wako uliolea vipi nyumbani, ahali yako nyumbani ulimlea vipi mpaka mkaondoka duniani. Tayib, walladhina wasaddiquna biyawmiddin, na wale ambao wanaithibitisha na kuiamini kwa vitendo vyao siku ya malipo, halafu wakaifanyia kazi. Walladhina hum, na wale ambao wao min adhabi rabbihim, kutokana na mateso ya Mola wao huko akhira na hata hapa duniani, mushfiquna, wanaogopa Mwenyezi Mungu asije akagharikisha kama alivyogharikisha wengine, asije akaadhibu kuanzia duniani au hata kwenye sakaratul mauti ile. Basi Mwenyezi Mungu, iwapo mtu hakumwamini Mwenyezi Mungu sawa sawa, anamwadhibu, anamtesa. Kutoka roho kwa mu'min na mtu ambaye hakuamini sawa sawa kuna kuwa tofauti kabisa. Afanaj'alul muslimina kalmujrimin. Mnashangaza sana nyinyi wanadamu, hivi sisi tuwafanye waovu sawasawa na walioamini maisha yao? Hayo jambo haliwezekani kabisa, hata kufa kwao kuna kuwa tofauti kabisa. Wanaziati gharqa, na apa na malaika ambao wanazing'oa roho za watu ambao washenzi walomtovukia adabu Mola wao kwa nguvu. Wanashitati nashta, na apa na malaika ambao wanazitoa roho za walioamini kwa taratibu kabisa na kuona tabu, lakini ndo amri sasa ishakuja, hana jinsi. Lakini huku wanazitoa roho za watu ambao wema wazuri kwa taratibu kabisa. Basi walladhina hum min adhabi rabbihim, na wale ambao wao kutokana na adhabu ya Mola wao mushfiquna, wanaogopa sana. Lakini kwa asiyeamini wana jambo la kawaida tu. Aliamini inaposoma adhana hajaswali, hatulii hata katika kazi zake, anaharibu kazi kwa hakika. Kwa sababu gani? Kuna jambo bado hajaliondosha, jambo la swala. Kazi inakuwa haiendi vizuri, na hata kula anakuwa na wasiwasi kidogo, mpaka swala aiswali kwanza, halafu ndo kazi. Kama unampa kazi, bora mpe kazi, anaweza kuifanya vizuri. Lakini muumini wa uhakika inaposoma adhana hajaswali bado, kazi yake pale akili inakuwa haipo kabisa, iko kwengine, anafikiria kwa Mola wake, vipi nitaiswali swala hii mimi? Hata mwana yupo anafanya kazi, lakini kwa hakika moyo wake pale roho inampiga, hana tabasamu. Mwambie ondoka kwenye kazi hii, utaharibu kabisa. Na wale makafiri ambao wanajua thamani ya dini, basi naposoma azana wanawaruhusu kabisa Waislamu, nendeni mkaswali, kwa sababu wanajua muda ule kwa hakika muda ambao akili zao hazipo kwa hakika. Anakwambia ondoka kabisa kabisa, nenda kafanya ibada. Wanaojitia pumbao na kuhisi kwamba wao wawaenzi na waburudishe mabosi kwamba hawaondoki kazini mpaka time ifike muda uliopangiwa, basi makafiri wanashangaa Waislamu wao, vipi nyinyi? Na kushangaini kwa hakika, kwa sababu muda ibada umekwisha fika, halafu hamwende kusali, vipi dini yenu inakuwaje nyinyi?
Muda wa kufika kuswali, adhana ikisoma, basi nendeni, msifanye kazi hapa. Anashangaliwa Muislamu na kafiri hivyo. Basi walladhina hum min adhabi rabbihim, na wale ambao wao kutokana na adhabu za Mola wao mushfiquna, wanaogopa sana. Inna adhaba rabbihim, kwa sababu wanajua wazi mateso na adhabu za Mola wao ghairu ma'mun, haiaminiwi kabisa na kiumbe yote, si yenye kuaminika adhabu ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Huwezi kuiaminisha adhabu ya Allahu tabaraka wa taala. Walladhina hum, na wale ambao wao lifurujihim, kwa tupu zao, hafidhuna, wanazihifadhi, hawaziingizi sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ameharamisha, wanaziweka katika sehemu ambayo Mwenyezi Mungu amewaelekeza, wekeni hapo. Illa ala azwajihim, labda kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum, au wale ambao wamemilikiwa na mikono yao ya kulia, kwa wakati huo ilikuwa ni wajakazi. Fa innahum, kwa upande wa hakika wao, kwa upande wa wake zao, na ma malakat aymanuhum ghairu malumin, si wenye kulaumiwa. Kwa hakika wanapostarehe na ahli zao Mwenyezi Mungu hawalaumu, na wanapostarehe na ma malakat aymanuhum Mwenyezi Mungu hawalaumu, kwa sababu ile ni ruhusa kawapa. Faman ibtagha waraa dhalika, atakayefanya kinyume na hivyo, kinyume na mke au ma malakat aymanuhum kwa wakati ule, faulaika, watu hao huzingatiwa, humul adun, ni watu waliochupa mpaka kwenye sheria ya Mola wao. Sasa njoo katika jamii za Kiislamu, njoo katika jamii ya binadamu, jambo la zinaa limeonekanika kama maji ya kunywa, wala watu hawana habari kabisa, hawavuti hisia yoyote ile ya kwamba labda pengine Mwenyezi Mungu atawaadhibu. Hakuna kabisa fikra kama hizo. Walladhina hum liamanatihim, na wale ambao kutokana na amana ambazo wanazokabidhiwa na viumbe wenza wao, au hata amana ambazo Mwenyezi Mungu amewakabidhi, amewapa, miongoni mwazo ni ibada. Raun, wanazichunga vile ilivyo. Wa ahadihim, na ahadi zao wanazoagana na wenza wao, raun, wanazichunga vile ilivyo. Umepewa na Allahu subhanahu wa ta'ala mke ambaye jaala bainakum mawaddatan wa rahma, Mwenyezi Mungu amejaalia kati yenu mapenzi makubwa na kuhurumiana. Mwisho kafunga, inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Kwenye mambo hayo ni kuna dalili za waziwazi kwa watu ambao wanafikiria Mwenyezi Mungu, mambo ya Mwenyezi Mungu. Ile ni amana nzito ambayo Mwenyezi Mungu amekukabidhi, umeichunga chungaje? Basi ikiwa huichungi, ina maana wewe umeponyoka kwenye aya hii. Lasta minar ra'in, si katika wale ambao wanachunga amana za Mwenyezi Mungu alizowakabidhi au amana za weza wao viumbe wenzake. Walladhina hum liamanatihim, na watu ambao wenye kuogopa adhabu za Mwenyezi Mungu ni wale ambao kutokana na amana zao walizokabidhiwa na wenza wao au alizowakabidhi Allahu subhanahu wa ta'ala, wa ahadihim, na hata ahadi walizoagana na wenza wao, raun, wanazichunga barabara. Kuanzia mtu ahali yake nyumbani, anamchunga anatembea vipi, anatoka saa ngapi na anakwenda wapi, anatembea na nani, anachunga mtu kabisa, kwa sababu imma ni pepo yake ile au imma ni moto wake vile vile. Na kwa upande wa watoto wake anachunga mtu, anatembea na nani mtoto wangu, na anatoka saa ngapi, anakwenda wapi, anamfuatilia kabisa maisha yake, anachunga kwa sababu anajua yauma idhin sayusalu, ataulizwa siku hiyo an raiyatihi, kutokana na kile kichunga chake alichopewa na Allahu subhanahu wa ta'ala. Kaifa raahu, vipi alikichunga na akakishughulikia.
Masala haya kwa hakika ajitahidi mtu aondoke katika ulimwengu huu yuko salama baina ya yeye na Mola wake, kwa sababu mauti hayaagi ghafla na kuvamia. Yakikuvamia kwa hakika masala haya lazima upambane nayo, ukutane nayo. Basi walladhina hum liamanatihim, na wale ambao kutokana na amana zao, wa ahadihim, na ahadi walizoagana katika sehemu ambayo wameidharau sana Waislamu mambo ya miadi. Wanapoagana mtu na mwenzake anavunjilia mbali kabisa miadi. Wa idha ahada akhlafa, anapoweka miadi na mwenzake anakwenda kinyume kabisa. Anampigia simu, sasa bana niko sokoni Kwerekwe, kumbe hata hayupo, pengine yuko Kizimkazi, nitafika sasa hivi mimi. Uongo mtindo mmoja, anamfanyia khadaa mwenzake kabisa. Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam kasema, ayatul munafiq thalathu, dalili za kutaka kumjua mtu asiyemwamini Mwenyezi Mungu sawa sawa ni tatu. Ya kwanza, idha tumina khana, anapoaminiwa basi anafanya khiana. Wa idha waada akhlafa, lakini anapoagana na mwenzake anakwenda kinyume na miadi. Wa idha hadatha, na wakati atapozungumza kadhaba, anasema uongo katika mazungumzo yake, hasemi mkweli kabisa. Kwa hivyo katika jamii nyingi Waislamu leo jambo la amana kuchunga kwa hakika limepotea, na ndio maana watoto wetu, vijana wetu, ndugu zetu, mabinti zetu, dada zetu, ukaona wanatembea uchi kabisa bila ya kujali. Anaweza kutembea na mwanamme barabarani akapita naye mitaani kabisa kweupe mchana, na wazazi wanamwangalia. Kwa nini? Kwa sababu limekosekana jambo la kuchunga amana hii. Hakujua mtu uzito wa masulia amama Allahi. Basi wa ahadihim, na hata hadi vile vile katika mambo ambayo wamepuuza Waislamu, mambo ya miadi. Walladhina hum liamanatihim, na wale ambao kutokana na amana zao, wa ahadihim, na ahadi zao, raun, wanazichunga kwa hakika. Amepewa kibunda cha fedha mtu hichi, kwa hakika tunataraji baada ya muda fulani tutengeneze msikiti wetu. Haiwezi kabisa kumwonyesha yoyote, anaihifadhi pahala hivi kwenye mchago, hata hali yake nyumbani hajui. Kwa nini? Kwa sababu anachunga amana alokabidhiwa. Ingelikuwa mambo haya sisi tunafuata vilivyo, asingalipata muongo, asingalipatikana muombaji kabisa, asingalipatikana mtu mwenye shida. Lakini kwa hakika kuwa mambo haya hatuyachungi, ndio ukaona mambo tirigi vyogo, wanavuruga watu kabisa bila ya kujali. Walladhina hum, na wale ambao wao bishahadatihim, kutokana na ushahidi wao walionao. Pengine mtu amewekwa shahidi pahala, qaimun, wanausimamia vizuri kabisa, hawazidishi wala hawapunguzi kwa kutafuta soko. Pengine labda ashapewa senti fulani, akababaisha ushahidi ule, akatoa ushahidi wa uongo. Hafanyi hivyo kabisa. Leo hii kwa hakika haya mambo yameenea. Mtu anakaa kitako pahala, amekabidhiwa ushahidi, anakwenda kupeleka ushahidi wa uongo kabisa, na anapewa pesa kabisa. Watakapokuja mahakamani wakileta za kuleta, sisi tunakopa chochote, tunaomba kesi hii uifutilie mbali. Hakadha. Bali yule mwenye tatizo wakati mwingine ndo anakabaswa kupelekewa matatizo zaidi. Alokwenda kushtaki anaonekanika ndo mwenye tatizo zaidi. Walladhina hum bishahadatihim, na wale ambao kutokana na ushahidi wao, Qaimun, wanaosimamia sawasawa, bimaana muhafidhuna alaiha, wanaohifadhi ushahidi huo. La yaziduna fiha, hawazidishi wakati watakapotoa ushahidi, wala yanqusuna minha, wala hawapunguzi ushahidi huo, wala yaktumunaha, na wala hawafichi ukweli. Hawafichi ukweli ulivyo katika ushahidi waliouona. Waman yaktumha, kwa sababu wanajua wazi yoyote atakayeficha ushahidi, fa innahu athimun qalbuhu, lazima ataondoka na mzigo mzito sana madhambi. Walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, na wale ambao kutokana na swala zao wamezihifadhi. Ulaika, watu wenye sifa hizi waliotajwa sifa hizi, fi jannatin mukramun, hawa ndio ambao watakuwa kwenye pepo huku wakikirimiwa kwenye pepo hiyo. Asokuwa na sifa hii ataingia pahala pengine, pahala pabaya. Kwa hivyo malengo ya kusoma maneno hayo ni kwamba tujipambe nayo. Umira nnasu, watu walichoamrishwa kwa hakika, an ya'malu bil Qur'an, waifanyie kazi Qur'an, lakini la kustaajabisha, fattakhadhu tilawatahu, watu wakafanya kile kisomo chake. Mtu asoma Qur'an hivi amalan, aona kwamba ndo pale ashamaliza kazi ile, ndo kazi yenyewe alotakiwa kabisa na Mola wake. Kumbe mambo yako different kabisa. Anatakiwa asome kila wakati, halafu mafunzo yale achukue, aingize kwenye mwili wake, aendane nayo, atembee nayo kwa hakika, yamfundishe, yamrekebishe tabia zilikuwa mbaya, tabia zilikuwa ovyo, maneno mazuri, vitendo vizuri, vikao vizuri, maeneo pia vile vile mazuri, mazingira mazuri, biashara zake anakwenda nzuri kabisa. Awe hivyo. Ndiyo maana ya Qur'ani, li yundhira man kana hayya, ili imuonye yule ambaye alokuwa hai. Tuangalie kidogo maana aljumali katika aya hizi ambazo tumezisoma hivi punde. Idha khala qalbu almar'i, utakapoachana moyo wa mtu min alimani, ukawa mtupu kabisa, mweupe, hamna jambo kabisa kwenye kifua chake, mweupe pepepe. Faqida atmaninata, amekosa mtu utulivu, walistiqrara, na pia ile kutulia mtu kupoa. Wa asabahu alhalau, na mtu huyu inakuwa tayari anafikwa na mambo ovyo, anafikwa na papara. Unapokosekana moyo wako kuwa na imani, unakuwa hutulii. Ukifikwa na jambo dogo kabisa ni mwepesi kabisa kuangamia. Fa idha asabathu musibatun, mtu aloepukana na imani hanayo kabisa, akifikwa na tatizo kidogo, min maradhin, iwe la ugonjwa, au faqrin, au iwe jambo la ufakiri, istawla alayhi alyasu, hutawaliwa kabisa mtu huyo na jambo la kukata tamaa, na wakati mwingine akajitia kitanzi kabisa kuona maisha gani haya. Watamakkana minhu, na hutulia kwa mtu huyo alhuznu, huzni mbalimbali hutulia kwake, akafikiria mawazo machafu, akaona akajitupilie mbali baharini au ajitie kamba kwa hakika. Kwa nini? Kwa sababu amekosa jambo la imani litakalomtiliza yeye, ameingiwa, ametawaliwa na mambo ya kukata tamaa na huzuni imemjaa, anakaa pahala peke yake, anafikiria mambo ovyo kabisa. Solution atakayoipata pale ya kujichoma kisu au kujitia petroli akajiripua au kwenda kujitia kitanzi, hiyo ndiyo jazaa ya kuepukana mtu na jambo la kumwamini Mola wako, la kumwamini Mola wake. Wala haya hatushangai kwa sababu si anatokea kwenye maeneo yetu bana. Ameelekezwa kijana wa Kiislamu mambo ya kheri, anaona balaa gani hili, anakwenda kujitungika, kujitoa roho kabisa. Mwingine ajichoma kisu, mwingine ajiripua kabisa, aona maisha haya tena mpaka lini mimi nitakuwa ninakerwa bwana.
Kwa kukosa jambo hilo mtu anaangamia zaidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ametawaliwa, huzuni imetulia kwenye kifua chake. Wa idha wahaba lahu Allahu, na pindipo Mwenyezi Mungu akimtunukia yeye asbaba ridai, sababu za kuridhika yeye, kupata mambo yenye kumfurahisha, wasaadati, na mambo ya maendeleo, min raghadil aishi, katika maisha yaliyo mazuri, wa sihhatil badani, na afya ya kiwiliwili ana nzuri anapopata mambo hayo, wanufudhi lkalimati, na wakati atapeleka fikra pahala anasikilizwa mambo kwa hakika anamwendea vizuri, riski anayo, pesa anazo, afya iko nzuri kabisa, akipeleka maneno anasikilizwa pahala. Bakhila bifadli malihi, anafanya ubakhili kwa ziada ya mali yake alionayo. Wa adaa haqa Allahi fihi, na anapoteza kabisa haki ya Mwenyezi Mungu kwenye mali hiyo. Anaona kwamba wengine hawahusiki, yeye ndiye mwenye kuhusika kwenye mali ile. Watagha, na anafanya jeuri kubwa kabisa kupitia mali yake. Watakabbara, na anafanya kiburi kikubwa kabisa kwa sababu anacho, eti akimsumbua mtu amkomea nani? Akimbabaisha anatoa pesa, basi askari wanakuja kumchukua, basi hakuna chengine anacho eti. Wakati mwingine anaweza kuikalia kitako kabisa sheria Mwenyezi Mungu, akaona kwamba hii inawakabasa binadamu, haiwapi maendeleo kwa sababu ya mali anazo. Wa qad istathna Allahu, lakini Mwenyezi Mungu amevua min hadha, katika haya mambo ambayo ya kukata tamaa, ya kutawaliwa na huzuni, amevua taifa, amelivua kundi fulani, allati tahallat, ambalo limejipamba bikhilali lkhairi walfadilati, kwa mambo ya khairi na mambo yaliyo mazuri, wartafaat an sifati dhammi, na kundi likajivua likawa juu kabisa, likajivua na sifa zilizokuwa mbaya. Wahumu alladhina, nao ni wale ambao yuhafidhuna ala salawatihim, wanahifadhi swala zao, almafurudati, sala ambazo wamebebesha mzigo na Mola wao, wayuaddunaha, na wanazitekeleza ibada hizo za sala, bikhushu'in, kwa khushui iliyokuwa ya uhakika, hawana fikra za nje, fikra zao zote ziko mbele ya Mola wao. Wa tumaninati, na pia wanazitekeleza ibada hizo kwa utulivu kabisa, pasina papara kuondoa njiani. Wayudawimuna alaiha, na anazidumisha swala hizo, hatta tadhalla salatuhum birabbihim, mpaka zikafunika swala zao kwa Mola wao, zikapelekea mpaka kwa Mola wao, mustamiratun, huku zikiwa zinaendelea. Wa idha kanu, na iwapo watakuwa watu hao aliwataja Mwenyezi Mungu kwamba sifa zao zilikuwa nzuri, wanasali swala zao wanazidumisha, itakapokuwa ni katika wale ambao an'ama Allahu alaihim bimalin, amewaneemesha Mwenyezi Mungu kwa kuwapa mali, fa yuadduna zakata, utaona wanatekeleza ibada moja muhimu mno, ibada ya zaka almafruda, zaka ambayo ni faradhi, lidhawi alhajati, wanawapa watu wenye shida, watu wale walokabasa na maisha magumu, min sailin, kuanzia muombaji, wa mahrumin, na hata alojuzuilia kuomba anaona tabu, wa min aqidatihim, lakini pamoja na kufanya hayo kwenye itikadi zao moyoni, al-imanu, kuna jambo la imani. Si kwamba anafanya hayo ikawa pamekwisha, hapana, wanafanya hayo lakini huku wakiwa ndani ya mioyo yao kuna imani maalum iliyowasukuma kufanya hivyo. Wana imani bilba'thi wan nushur, wana imani kwamba iko siku watafufuliwa na kukusanywa. Fayakhafuna Allaha, basi utaona anamwogopa Allahu, wayakhshawna iqabahu, na anaogopa adhabu yake, alladhi, adhabu ambayo la yamanuhu ahadun, hawezi kuwajiaminisha adhabu hiyo na yoyote yule katika viumbe Mwenyezi Mungu. Kama yaltazimuna fi salatihim, kama wanavyojilazimisha Fi silatihim, katika mahusiano yao, aljinsiyati, ya kijinsia, yeye wao na ahli zao nyumbani. Utaona anajilazimisha mahala almashru'i, sehemu iliyowekewa sheria na Mwenyezi Mungu kwamba wao walazimiane nayo. Fayakunu furujahum, zinakuwa tupu zao, anil maharimi, zinajizuilia na mambo ambayo ya haram, hazipeleki tupu zao katika sehemu ambazo sizo hakuhalalisha Mwenyezi Mungu. Fala yuqarribuna illa, hawazikurubishi tupu zao hizo illa, isipokuwa katika sehemu ambazo adhina Allahu fihi, alitoa ruhusa Mwenyezi Mungu ziwekwe tupu hizo kwenye sehemu hizo, minazaujati, kwanza kwa upande wa wake, wa malakil yamin, na hata vilivyomilikiwa na mikono ya kulia ambao ni watumwa. Fallahu Allahu subhanahu wa ta'ala la yuaqibuhum, hawezi akawaadhibu, bal yuthibuhum alaihim, bali Mwenyezi Mungu analipa kwa kitendo chao hicho. Amma man zada, ama aliyezidisha, ala ma ahalla Allahu, juu ya kile ambacho amemhalalishia Allahu subhanahu wa ta'ala, akazidisha vengine anavyotaka yeye, faqad tada, huyu amefanya jeuri. Watajawaza alhalala, anakuwa tayari amevuka sehemu ambayo amehalalishwa na Mwenyezi Mungu aliyetukuka, kaupeleka utupu wake pahala ambapo sipo. Akiona kila kinachopita njiani kinambabaisha, kila kinachopita njiani ni kizuri zaidi, aliyoko ndani hamtoshi, anamwona siye, ama kwa hakika huyu mtu tayari ashachupa mpaka. Watajawaza alhalala, na amevuka katika sehemu ambayo ya halali kaenda sehemu ambayo sio, ila alharami, kaenda katika sehemu ya haramu. Idhan, kwa hivyo basi, ifu, hebu Waislamu jizuilieni, taifa nisaikum bilmaharami, na hata mabinti zenu watazuilika na mambo ya haramu, iwapo wazazi na wao watakuwa mstari wa mbele kujizuilia na mambo ya haramu. Wa min sifati allati, na katika sifa ambazo athna Allahu subhanahu wa biha, amezisifu Allahu kwa sifa hizo, ala almu'minina, amewasifu waumini, iltizamuhum biraddi lamanati, waumini wamesifiwa na Allahu subhanahu wa ta'ala kwa kule kujilazimisha kwao kupeleka amana walizopewa, ila ahliha, wakazipeleka kwa wenyewe, walwafai biluhudi, na waumini Mwenyezi Mungu amewasifu kwa kule kutekeleza kwao ahadi. Mwenyezi Mungu amewasifu vizuri sana. Walmawathiq wa riayati huquqi llahi, na pia Mwenyezi Mungu amewasifu waumini, ikiwa umo basi falhamdulillahi, lakini kama humo, hii ndiyo nafasi ya moyo wako kukumbushwa ukalainika angalahu. Ukiondoka hapa unaondoka vingine, sivyo vile ambavyo umekuja. Wa riayati huquqi llahi, na kuchunga haki za Mwenyezi Mungu, walistiqamati ala shar'ihi, na mtu kutulia katika sheria ya Mwenyezi Mungu, asitolewe kwa kupitia matamanio, asitolewe na kwa kupitia vishawishi ambavyo vinaletwa kwenye mitandao na binadamu mwingine, asishawishiwe akaepushwa na njia hiyo, atulie mtu kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu. Wayuaduna shahadata, na pia wanatekeleza shahada ambayo ala wajiha, kwa upande wake ushahidi huo, la yaziduna fiha, hawazidishi kwenye ushahidi huo, wala yanqusuna, wala hawapunguzi kabisa ushahidi huo. Tayib, wa kama badaat, na kama zilivyoanza sifatul mu'minina, sifa za waliomwamini Mola wao, bidawamati ala salati, kwa kudumisha mambo ya kuswali, Khutimat, aya zimefungwa bilmuhafadhati alaiha, pia vile vile sifa hizo zimefungwa kabisa za waumini kwa kuihifadhi hiyo swala vile vile, taakidan, kwa ajili ya kutilia mkazo lilimani biha, kuweza kuiamini jambo la swala kwamba ni jambo kubwa mno, wa idhami sharfiha, na ukubwa wa utukufu wake swala hiyo. Thumma awdaha subhanahu, ikisha Mwenyezi Mungu akaweka wazi jazaa almu'minina, malipo ya wenye kuamini, bihadhihi sifati, kwa sifa hizi. Huwa ikramuhum, ni kule kuwakirimu kwao Mwenyezi Mungu, biljannati, kuwapa pepo. Lakini mwingine asokuwa na sifa hizi, asiamini sawasawa vizuri mbele ya Mwenyezi Mungu, basi jambo hilo kwa hakika hatopewa na Mwenyezi Mungu. Bal ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallama, Mtume katika maneno ambayo ameyapokea Ahmad ibn Hanbali an Anas, kutoka kwa sahaba Anas kuhusu watu ambao hawakubahatika kuingia peponi, walikwenda kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuwakirimu Mwenyezi Mungu kabisa jambo la kuwaingiza peponi. Alipowatumbukiza Mwenyezi Mungu motoni, Mtume anasema innal abda, hakika ya mja, inna abdan fi jahannam, hakika ya mja huko motoni, jahannamuni huko, la yunadi alfa sanatin, ataita, atamwita Mola wake kwa muda wa miaka 1000. Anaita tu mtu, anaomba tu, anapiga makelele motoni huko. Anasemaje? Anasema ya Hannanu ya Mannan, ewe uliye mpole, ewe mwenye kukirimu, ewe mwenye kuneemesha, ewe mwenye ihsani. Fayaqulu Allahu azza wa jalla li Jibril, Mwenyezi Mungu hapo amwambie Jibril alayhi salam, idhhab, nenda motoni, uende motoni, fatini biabdi hadha, na uniletee mja wangu mwenye kusema maneno haya, ya Hannanu ya Mannan, nenda kamtowe. Fayantaliqu Jibril, hapo aondoke Jibril aende zake motoni. Fayajidu ahla nnari, atawakuta watu wa motoni, mukibina yabkun, wamelala kifudifudi huku wanapiga makelele wanalia kutokana na vimondo vya moto vilivyowakabasa. Kwa hala sio kwa mchezo kwa hakika. Mukibina, wamelala kifudifudi kabisa, yabkun, wanalia. Fayarji'u ila rabbihi azza wa jalla, Jibril itabidi arudi kwa Mola wake aliye mtukufu. Fayukhbiruhu, atamsimulia kwa aliyoyaona kule motoni kwa upande wa waja wake ambao amemtuma ende akawaangalie, yule mtu ambaye alisema ya Hannanu ya Mannanu. Baada ya kuiona hali ile, itabidi Jibril arudi. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, Mwenyezi Mungu atamwambia itini bihi, niletee mja huyo ambaye anazungumza ya Hannanu ya Mannan. Fa innahu fi makanin kadha wa kadha, huyo mtu ukitaka kumjua yuko katika maeneo fulani na maeneo fulani. Fayajiu bihi fayuqifuhu ala rabbihi, Jibril atamleta yule bwana amsimamishe mbele ya Mola wake. Fayaqulu lahu, Mwenyezi Mungu amwambie ya abdi, e mja wangu, kaifa wajadta makanaka wa maqilak, vipi umeiona wewe sehemu yako nilokupeleka na sehemu yako ya kuburudika kidogo, umeionaje?
Fayaqulu ya rabbi, mja aseme e Mola wangu, sharra makani, kwa hakika sehemu niliyobana ni sehemu mbaya sana. Wa sharra maqil, na pia sehemu yangu ya kustarehe bana, kwa hakika siko vizuri, sehemu ambayo haiko vizuri, mara kuna usaha wa damu mle. Kwa hakika sikupenda kabisa kuingia mle. Fayaqulu Allahu, basi Mwenyezi Mungu atasema ruddu abdi, mrejesheni mja wangu huko aliko. Kama mmemtoa motoni mpelekeni tena huko. Fayaqulu ya rabbi, mja atasema kumwambia Mola wake, e Mola wangu, ma kuntu arju, mimi sikudhania kabisa, sikutegemea, idh akhrajtani minha, wakati uliponitoa kwenye moto ule, sikufikiria kabisa antaruddani fiha, kwamba itafika wakati mimi unirejeshe mule. Anakaa mtu kwenye kazi anajiachia, hafanyi jambo mpaka inafika wakati sasa kiongozi anaambia kuanzia leo kazi basi. Hakutegemea mtu wakati mwingine ajitia kitanzi kabisa, hakutegemea kwamba atafukuzwa kazi iko siku. Basi na huyu alipoitwa na Mwenyezi Mungu kutolewa kwenye pepo, hakudhani kwamba labda pengine atarejeshwa tena. Atalalamika, ya Rabbi ma kuntu arju, mimi nilikuwa sidhani idh akhrajtani, wakati uliponitoa motoni, antaruddani fiha, kwamba itafika wakati unirejeshe mule, sikudhania hivyo. Lakini maamuzi yako kwa hakika, tafalu ma tashau, unafanya vile ambavyo unapenda mwenyewe. Wala tusalu amma tafalu, na huulizwi kwa lile ambalo unaamua mwenyewe. Lakini kwa hakika mimi sikudhani kwamba utanirejesha tena motoni. Tayib, fayaqulu Allahu azza wa jalla, basi hapo Mwenyezi Mungu atasema da'u abdiha, basi mwacheni mja wangu. Hadithi hiyo utaipata kwenye kitabu Musnad al-Imam Ahmad. Huo Sheikh humu ndimo huko ndiko ambako alifanya bahthi akaiweka kwenye kitabu hichi. Tayib, kwa hivyo atakayebahatika kuingia motoni kwa hakika ni sehemu ambayo kuumiza sana, lakini kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewakirimu biljannati, huko peponi, amewakirimu kwa vitu ambavyo bima la ainun ra'at, kwa vitu ambavyo hata jicho halijapata kuona, wala udhun sami'at, hata sikio halijapata kusikia, wala khatara ala qalbi basharin, wala haikupata kumpitikia mja yoyote kwenye mawazo yake, labda akafikiria kwenye pepo kuna hichi na hichi na hichi na hichi na kukuko namna kadhaa. Hakufanya hivyo kabisa. Mtume alipokuwa anaonyeshwa katika mambo ya pepo, pale pale anafutiliwa mbali kabisa, anasimulia baadhi ya mambo tu, lakini hasa hawezi kusimulia uhalisia ulivyo wa kule peponi. Tayib, aya nambari 36, Allah subhanahu wa ta'ala anasema fama lilladhina kafaru qibalaka. Sasa kwa kuwa hali zimezungumzwa hivyo, wana nini haya makafiri upande wako? Muhutiina, huku wakiwa wanakimbilia kutokana na mambo ambayo uliokuwa nayo, na huku wanakodoa macho, anil yamini wa anil shimali izin, kulia na kusoto, utaona wao makundi kwa makundi wanakokodolea macho kutokana na yale ambayo Mwenyezi Mungu amewaruzuku. Wana nini hasa upande wako? Kwa nini wakujadili? Na huku wanakopinga, lakini baadaye ayatamau, hivi ndo anataraji kullu mri'in minhum, kila mmoja kati yao, an yudkhala jannata naim, eti aingizwe kwenye pepo yenye neema zake. Huku wanakopinga, huku wanakosema kwamba wewe ni shair, kwamba wewe ni mwendawazimu, wewe ni kuhani, mtunga mashairi, halafu huku kila mmoja kati yao eti anataraji aingizwe peponi. Kalla, jambo hilo haliwezekana kabisa. Inna khalaqnahum, hakika ya sisi tumeumba wao, mimma ya'lamun, kutokana na vitu ambavyo wenyewe binadamu wanajijua, Wanavijua kwamba sisi tumeumbwa kwa vitu kadhaa, kiasi ambacho mtu labda pengine amepata ihtilam, amepata kuota, pengine ameingiliana na binti fulani akatoka uchafu fulani hivi, kuweka kwenye kiganja chake cha mkono hauwezi kabisa. Anajua wazi viumbe, inna khalaqnahum, hakika sisi tumewaumba wao, mimma, kutokana na vitu ambavyo yaalamun, wanajua kwamba ni vitu dhaifu sana. Udhaifu wake hata ingie kwenye nguo manii, mtu anakuwa hajisikii vizuri kabisa, na upesi anaivua nguo hiyo, na huku anaenda kujisafisha, hapendi kuyakamata nile yale ni mazingira ambayo ameumba binadamu. Na ndio maana watu wenye busara wakasema, lau fakkara nnasu ma hum fi butunihim, lau watu wangalifikiri vizuri sawa sawa, wakaweka akili zao, wakakaa mtu kimya akafikiri yaliyomo kwenye matumbo yao, mastashara alkibra shubanun wala shibun, asingelijivuna mtu, asingelivuta hata mawazo ya kujivuna yule mtu ambaye kijana akajivuna kwa nguvu zake, kwa pumzi zake, kwa uhensamu wake alionao, asingejivuna hivyo. Wala hata yule mtu mzima asingejihisi kwamba mimi ndo mgwiji wa kijiji hapa, asingeliona hivyo. Lakini kwa kuwa hajui ndani ya matumbo mna nini, ndio utaona mtu vipumzi vile vinamdanganya, anafanya kiburi, anafanya jeuri kwenye dini ya Mola wake. Fala uqsimu, basi mimi ninaapa kwa hakika, birabbil mashariq wal magharibi, naapa kwa Mola ambaye ameumba mashariki na magharibi. Inna, na jawabu ya kiapo tunaapa ni kwamba hakika sisi laqadirun, uwezo tunao wa kutosha kwa hakika. Uwezo gani? Ala an nubaddila khairan minhum, kwamba kuwafutilia mbali viumbe wenye kuleta jeuri, kubadilisha waliokuwa bora zaidi kuliko wao. Tuna uwezo huo. Wama nahnu, na wala hatukuwa sisi bimasbuqin, labda yuko mjanja atakayeweza kutushinda akafunga mitambo malakul mauti wasiingie pahala, akaziba kila kona, akianza kuingia tu malakul mauti basi vyombo vinajibu kuna kiumbe kinakuja. Hakuna hivyo. Ala an nubaddila khairan minhum, sisi tuna uwezo, tunaapa na mashariki na magharibi, tunaziapia hizo, anna inna laqadirun, kwamba sisi tuna uwezo wakati wowote tutakaotaka. Ala an nubaddila khairan minhum, kuwafutilia mbali viumbe waliokuwa wanaleta jeuri, kuwaleta wengine bora zaidi kuliko wao. Wama nahnu, na wala hatukuwa sisi kabisa, bimasbuqin, kwamba labda yuko mjanja atatushinda. Hakuna mwenye kufanya jeuri hiyo. Na ndio maana akasema katika sura Ar-Rahman, ya ma'shara al-jinni wal insi, enyi jamii ya majini na binadamu, in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal ardi, ikiwa mnao ujanja nyinyi wa kupenya nisiwapate mimi katika mbinguni na ardhini, basi famfudhu, penyeni nisiwapate mimi. Lakini ninachoambia la tanfudhu, na mna uwezo wa jeuri hiyo, illa bisultan, labda kwa pawa za Mwenyezi Mungu awape penye pahala. Lakini kinyume na hivyo hamna ujanja kabisa. Ndio maana mwisho wa habari unafikiwa chini bana. Jeuri zako zote, mali yako yote ulionayo, inafika wakati huna ujanja tena, unafukiwa mchanga kabisa uliokuwa upendi kabisa kukaa na watu ambao walovaa nguo chafu watakuchafua. Nguo imepiga pasi bana vizuri sana bana, unang'ara bana, umepiga makasi safi sana bana, maglasi unao vizuri kabisa, halafu atokezee mwingine na nguo zake chafu kuchafua, jambo hilo haliwezekani. Lakini iko siku huna ujanja, unavua maganda yote kabisa, unaingizwa kwenye mchanga kabisa, huna jeuri pale, hukurufuti wala usemi lolote, husemi kwamba labda pengine msinipeleke mimi kule, hapana kabisa, unakwenda kwa lazima.
Duniani. Tarhaquhum dhillatu, umewagubika udhalili na unyonge zaidi, hawana pa kwenda, hawana kumkimbilia labda pengine Mwenyezi Mungu wakapata huruma zake kabisa. Kilichoandama pale kwa hakika anafikiria mambo mengine mtu motoni. Dhalika alyawmu alladhi, hiyo ndiyo siku ambayo kanu yuadun, walikuwa wanaahidiwa hapa duniani kwamba iko siku mutakutana na siku fulani. Wakawa hakuijali kabisa, wakaona ni jambo la upuuzi, ni jambo ambalo halina maana. Leo hii macho yao yamekuwa ni dhalili kabisa. Tufikini hapa insha Allahu taala, tutakuja kuendelea darsa ifuatayo mbele. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin wallahu a'lam.